Haya, wikendi tumeimaliza vizuri ama imekwisha vizuri, hasa kwa mashabiki wa Young Africans ambao walifanikiwa kuweza kuichapa Mtibwa Sugar bao 1-0 kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo weekend imekuwa oya oya, yani imeisha vizuri na tumeianza wiki mpya sasa ambayo ni kuanzia leo Jumatatu na kuendelea. Mambo yako anza kuyapangilia vizuri ili iweze kwenda sawa, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuendelea kupa taarifa mbalimbali, ama ni mwendelezo wa taarifa ambazo zinaendelea kutufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, ameteta jambo na amezungumza kuhusiana na burudani pia ambayo ameendelea kuweza kuitoa na baadhi ya vitu vingine ambavyo ameviahidi pia kuelekea kwenye michezo mingine ambayo Young Africans itakuwa inacheza. Nitakufahamisha hapa kwa ukaribu zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, si nikwambia asante na uendelee kuifuatilia Voice Kitaa TV. Kiungo mshambuliaji Bernard Morrison ambaye naweza kusema kwamba bado ni gumzo, anazungumziwa sana, na hii ni kutokana na kile ambacho amekionyesha ama kile ambacho anacho. Amecheza jana mchezo wake wa tatu dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye kiwango kile kile ama kwenye kiwango kizuri kwenye mchezo mwingine tena, na ameifanya ama alikuwa sehemu ya kikosi ambacho kiliweza kuibuka na matokeo ya ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar. Bernard Morrison mwenyewe anasema kwamba burudani ambayo anaitoa ama burudani ambayo mashabiki wanaipata kwa sasa hivi ni cha mtoto, na ameendelea kuwataka mashabiki wa timu hiyo kusubiri waone atakachoendelea kukifanya tena katika michezo mingine ambayo wanaendelea kuicheza. Anazungumzia michezo ya ligi kuu, lakini pia michezo ya kombe la shirikisho la Azam Federation Cup ambayo Young Africans imepata nafasi ya kuweza kushiriki huko. Morrison ambaye alisajiliwa na kikosi cha Yanga dakika za lala salama kabla ya kufungwa dirisha la usajili, na ikitokea club wakati ametokea katika klabu ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. Tangu amejiunga na kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria, nyota huyo amekwisha kucheza mechi mbili na mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo wake wa tatu. Maana yake ni kwamba michezo miwili ya ligi kuu, mchezo dhidi ya Singida United na mchezo wa jana dhidi ya Mtibwa Sugar, alafu mchezo wa tatu ni wa kombe la Azam Federation Cup ambalo walicheza dhidi ya Tanzania Prisons na alikuwa sehemu ya kikosi hicho. Ametoa burudani ama ameendelea kutoa burudani kali kwa mashabiki kama ilivyo kawaida yake ama kama ambavyo tumekuwa tukimshuhudia kwenye timu hiyo na kuweza kujipatia umaarufu kwa muda mchache tu baada ya kuweza kusajiliwa na mabingwa hao. Alizungumza mwenyewe Morrison na kusema kuwa anatambua uwezo wake katika soka, hivyo amejipanga kuweza kufanya kazi nzuri na kuwapa raha mashabiki wa timu yake, huku akisisitiza kwamba nyota huyo anaamini wataibuka na matokeo mazuri kwenye michezo ambayo watakuwa wakiicheza ama michezo ambayo watacheza, ikiwemo michezo ambayo watacheza hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia michezo mingine ambayo watatakiwa kuweza kusafiri kwenda kuzifuata baadhi ya timu nyingine. Amewataka mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi kila ambako timu hiyo inacheza ili wawe wanajionea ama kuweza kujionea burudani kama alivyofanya dhidi ya Singida United, lakini pia kama alivyofanya dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia kama ambavyo amefanya dhidi ya wakatamiwa wa Morogoro kutokea Manungu kule Turiani. Azungumzia Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Anasema hivi, mchezo wa soka ni si kufunga mabao tu, pia lazima kuwe na ladha ambayo itawafanya mashabiki wasichoke kuweza kuangalia, yani kuweza kufuatilia mchezo unapokuwa unacheza. Anasema licha ya umahiri wangu wa kufunga mabao, lakini nimejifunza namna ya kuwafurahisha wanaonizunguka. Najisikia faraja sana. Naomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kuweza kutunga mkono, alisikika akizungumza Bernard Morrison, mashini hiyo kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Hata hivyo, Morrison amedokeza kuwa anafurahishwa zaidi na jitihada za wachezaji wenzake, akimtaja Haruna Niyonzima miongoni mwa kiungo ambaye amerejea pia kwenye kikosi cha Yanga, na anasema kwamba anaamini furaha yake itakuwa kubwa zaidi pale atakapoona timu yake inafanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu wa 19-20 ambao tunaendelea nao ama ambao bado unaendelea na kwenye michezo mbalimbali ambayo inachezwa. Anasema nilisoma Yanga kwa muda mrefu tangu nikiwa Orlando Pirates. Natambua changamoto walizopitia na hata ambacho wanakihitaji sasa. Matumaini yao makubwa yapo kwetu wachezaji. Tunatakiwa tupambane kwa kushirikiana ili kuweza kuifikisha timu inapohitajika ama sehemu ambayo inahitajika, ikiwezekana kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Alisikika akizungumza mtaalamu huyo wa kuchezea mpira, amzungumzia bwana Bernard Morrison. Kwa upande wake kocha wa Yanga ambaye ni Mbelgiji, amzungumzia Luc Eymael, pia anasema atahakikisha anaendelea kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo ambayo watakuwa wakicheza, na hiyo ni baada ya kuikosa kosa miongoni mwa timu ambazo pia alizikosa kosa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa sababu alichelewa ni Mtibwa Sugar ambayo jana alicheza dhidi ya Young Africans, na baada ya kuwa mbele kwa bao 1-0 mpaka dakika ya 89, Yanga walijikuta wakiruhusu bao dakika za lala salama na kujikuta wakitoka sare ya bao 1-1 na Mtibwa Sugar, nakumbushia kwenye Kombe la Mapinduzi kabla ya kuweza kutolewa katika hatua za matuta ambako michuano hiyo ilipigwa pale visiwani Zanzibar. Kocha anasema kwamba hana ugeni na wapinzani hao ama watu wote ambao watakuwa wanakutana nao kwenye michezo mbalimbali ambayo watakayokuwa wakicheza, na anasema kwamba tayari ameshaanza kuzifahamu baadhi ya timu kwa kupitia mikanda ambayo anaipitia kwa maana ya CD, na anataja baadhi ya maeneo ambayo atakuwa akifanyia kazi sana, eneo la kiungo, lakini pia anasema wakiwa na washambuliaji wenye kasi watakuwa wakifanikiwa kuweza kupata matokeo kwa sababu watakuwa wakimiliki mpira kwa muda mrefu zaidi. Na baada ya hapo Yanga wamefanikiwa kuweza kuwafunga Mtibwa Sugar, na wanasema kwamba wataendelea kuweza kutoa dozi ama wataendelea kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo ambao watakuwa wakicheza ama kwenye ligi kuu, lakini pia bila kusahau kwenye kombe la Azam Federation Cup, nazungumzia kombe la shirikisho. Lakini pia mashabiki wataendelea kuenjoy ama kuweza kupata burudani kutoka kwa Bernard Morrison ambaye anasema kwamba mbali tuna yeye kufunga mabao, lakini pia yuko uwanjani kwa ajili ya kuweza kutoa burudani ama kuweza kuwafurahisha mashabiki ambao wanakuwa wameweza kujitokeza kuweza kuishangilia timu hiyo. Morrison ambaye kwa muda mfupi sana kwenye kikosi cha Young Africans amekuwa na nyota ambayo anaweza kusema kwamba mashabiki pamoja na wapenzi wa Young Africans wametokea kuweza kumuelewa mapema sana, na huenda akafanya mambo mazuri na makubwa zaidi kwenye kikosi hicho cha Jangwani kama ataendelea kuwepo kwenye kiwango kile kile, lakini pia kama ataendelea kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Luc Eymael. Na baadhi ya nyota wengine kwenye kikosi cha Yanga akiwemo Juma Abdul Mnyamani mwenyewe alinukuliwa akisema kwamba anafurahishwa na kiwango cha Bernard Morrison, lakini pia kingine kizuri na kikubwa ambacho anafurahi kutoka kwa Bernard Morrison ni kwa sababu ni mchezaji ambaye ana ushirikiano na wenzake, na kumwaga sifa hizo kusema kwamba Morrison anashirikiana na sisi nje ya uwanja, lakini pia hata ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwetu sisi tumepata mchezaji mzuri zaidi na tarajie pia kuweza kufanya mambo makubwa zaidi kwa tukiwa na Bernard Morrison, tukishirikiana kwa pamoja kuweza kuijenga timu na kuweza kupata matokeo ushindi kwenye kila mchezo ambao tutakuwa tunaucheza. Yanga sasa baada ya kukamilisha ratiba dhidi ya Mtibwa Sugar, kwa maana baada ya kuweza kuifunga Mtibwa Sugar. Naangalia ratiba hapa ili nikufahamishe kwenye mchezo mwingine ambao Yanga wataucheza ama mchezo ambao unafuata ni mchezo dhidi ya Lipuli Football Club ambao utapigwa siku ya tarehe 5 ya mwezi huu wa pili, kwa maana kwamba baada ya mchezo kumalizika dhidi ya Mtibwa Sugar, Young Africans sasa itajiandaa na mchezo ambao utapigwa tena siku ya Jumatano, yani siku mbili kuanzia hivi leo Jumatatu. Jumatano tena wataingia kazini kuweza kuwakaribisha wanalipuli kutokea pale mkoani Iringa, na tutarajie pia kuweza kuona mchezo ambao utakuwa na ushindani. Kwa hivyo ndo mambo ambavyo yanaendelea ama ratiba pia ilivyo kuhusiana na mchezo ambao Young Africans wataucheza dhidi ya Lipuli. Sasa Yanga imefikisha alama 31 kwenye michezo yake 16 ambayo wameicheza mpaka sasa hivi, ama kwenye michezo yote ambayo wameshakwisha kucheza sasa hivi, na wamefanikiwa kuweza kumshusha Coastal Union kutokea pale jijini Tanga baada ya hapo jana kupoteza mbele ya mabingwa watetezi, na wazungumzia Simba Sports Club ambao waliweza kuifunga Coastal Union na wameifanya kuweza kushuka sasa kwenye nafasi ambayo walikuwepo. Kwa hiyo Yanga sasa wanalingana pointi ama wanalingana alama na Namungo Football Club ambayo ipo katika nafasi ya tatu, huku Young Africans wakifuata katika nafasi ya 4 kwenye michezo ya 16 ambao wameicheza wakiwa wamejikusanyia alama zao 31. Kileleni Simba Sports Club, bingwa mtetezi mnyama mkali, bado anaendelea kuongoza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Hayo ni yale ambayo ninayo, lakini bado kuna mengi zaidi ambayo yataendelea kukufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho Bernard Morrison alivyofanyiwa mahojiano na akakizungumza ama akakijibu kwamba licha yeye kuwa na majukumu ama jukumu la kufunga mabao, lakini pia anahakikisha anawapa burudani mashabiki ambao wanakuwa wamejitokeza kuweza kufuatilia michezo ambayo watakuwa Young Africans wanaicheza, ama wale ambao wanafuatilia kila ambapo timu inakuwa inacheza kwenye michezo tofauti tofauti. Bernard Morrison ameahidi kuendelea kuwapa burudani mashabiki na anasema kwamba timu yoyote ambayo watakutana nayo basi watahakikisha wanapambana kwa ajili ya kuweza kupata matokeo. Mtazamo wako ni upi? Andika maoni yako halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Asante sana na heshima kubwa kwa wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini kama bado nikukumbushe uweze kufanya hivyo kwa kusubscribe. Tukutane tena kwa wakati mwingine.